Yes bana, karibu sana mwanamichezo bana, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana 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 kwa wale ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza pia subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Jana kulikuwa kuna michezo miwili mikubwa bana. Azam alicheza na Mashujaa akatoka bila bila, lakini pia Simba alicheza na Dodoma Jiji kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia Young Africans walicheza na KMC hivyo hivyo wakaibuka na bao 1-0. Tutazame mechi hizi mbili za Yanga, wale wachezaji ambao wanahusika kwenye magoli yao, hasa ukimzungumzia mchezaji kama Stephane Aziz Ki kwa upande wa Yanga na Chama Clatous, lakini pia kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanamzungumzia Jean Charles Ahoua. Simba tayari ameshacheza mechi 4, si ndio? Amecheza mechi dhidi ya Tabora United, amecheza mechi dhidi ya Fountain Gate, mechi dhidi ya Azam FC na mechi dhidi ya Dodoma Jiji siku ya jana. Sasa kinara wa asisti msimu uliopita alikuwa ni Kipe Junior aliyekuwa mchezaji wa Azam FC ambaye alikuwa na asisti 9 katika msimu ambao umeisha. Sasa hivi ambavyo naongea na wewe, Jean Charles Ahoua yeye anaongoza katika asisti, na hizo ni mechi 4 tu ambazo Simba amezicheza. Amehusika kwenye mabao 6 katika mabao 1-0 aliohusika jana na Dodoma Jiji. Kwa hiyo Simba mpaka hivi sasa na magoli 10. Jean Charles Ahoua amehusika katika mabao 6, si ndivyo? Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu ambao ni noma kweli kweli. Jumla ana assist 4. Kwa hiyo amehusika katika mabao hayo. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua yeye bado anaendelea kujitengenezea makao yake vizuri kabisa akiwa na assist za kutosha. Amehusika kwenye mabao 6 katika mabao 1-0 aliyofunga Simba hadi sasa. No, ana assist 5 na amehusika katika bao 1. Kwa hiyo jumla amefunga bao 1, kwa hiyo anahusika katika mabao 6. Huku Clatous Chama yeye mechi 3 ana assist 0, hajahusika katika goli lolote. Stephane Aziz Ki mechi 3 za ligi kuu, tunazungumzia ligi kuu kumbuka. Mechi 3 za ligi kuu, mechi dhidi ya Kagera aliasisti kwa Mzize, ana assist 1, hajahusika katika goli lolote mpaka hivi sasa katika ligi kuu NBC, kwa sababu goli la kwanza dhidi ya Kagera Sugar alifunga Maxi Mpia Nzengeli, la pili akafunga Clement Mzize. Game dhidi ya Ken Gold akafunga Ibrahim Abdullah Bacca, mechi dhidi ya KMC akafunga Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo hamna ambaye amehusika. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo sasa. Jean Charles Ahoua ameendelea kudhihirisha kwamba yeye ndo mwamba tena zaidi ya mwamba, akiwa na assist zake za kujidai. Huku Chama, huku Aziz Ki, huku Jean Charles Ahoua, ma MVP yao.